Wanamsifu Mtume, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu amempa zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Musa alikuwa mkali, Nabii Musa alikuwa na nguvu, Nabii Musa alikuwa anaweza kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10 akibeba peke yake. Na hata siku moja ashai kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, ngumi moja tu akamuua mtu, au kibao kimoja tu kaua mtu. Mimi na wewe hatuna nguvu hizo. Kwa hiyo mkono mmoja wa Nabii Musa ilikuwa ni sawa na mikono ya watu 10, na nguvu hizo alikuwa nazo Mtume Muhammad. Katika vita vya Handaq, masahaba kuna jiwe walishindwa kulivunja, walishindwa kupasua jiwe. Mtume akasema ana nazilun, niachieni mimi. Alipiga kidogo tu likapasuka vipande vingi tu. Akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Kwa shafaqata Harun, hata ule upole, huruma alizokuwa nazo Nabii Allahi Harun alikuwa nazo Mtume. Mtu akiwa mpole alafu mwenye huruma, watu humpenda. Ukisoma hashia vitabu vya Isra wal Miraj utakuta Nabii Allahi Harun anaitwa mtu mwenye kupendwa na watu wake, alikuwa anapendwa sana. Na hata Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, wakati anakwenda safari ya Isra wal Miraj alikutana na mtu mmoja ana ndevu nyingi mpaka zinakaribia kitovuni kwake, nusu ya ndevu zake nyeupe za uzee na nusu nyeusi, lakini amezungukwa na watu wengi, akawa anawapa simulizi na wao wanakaa kwa bashasha na mapenzi naye. Alipouliza nani yule, akaambia yule ni mtu anayependwa. Anaulizwa na Jibril, ushamjua yule nani? Ambia simjui. Ambia basi yule ni mtu anayependwa na watu wake. Nani? Haruna ibn Imran. Kwa upole wake na huruma zake kwa wengine aliweza kuchuma nyoyo za Bani Israili. Wote mnajua Bani Israili vichaa nusu kasorobo, ni watu wana vituko, hadith wala haraj. Hawakumuelewa mtu, hawakumpenda mtu. Mwenyezi Mungu hawakumpenda, lakini walipata kumpenda Sayyidina Harun. Nasi tuchume nyoyo za wenza wetu, za jamaa zetu, kwa kuwa wapole na kuwastahimilia watu. Hata siku alikufa, alikufa kabla ya Nabii Allah Musa. Basi watu wakamwambia Musa, wewe umemuua Haruna kwa sababu tunampenda kuliko wewe, eti kamuua kaka yake. Na hizi taarifa hazikuwa za sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wanasifu, wanasema ule upole na zile huruma za Nabii Allah Harun umepewa na Mtume. Mimi nitakwambia ni zaidi ya hivi. Wa azmata Suleimana, wakamsifu na mali na utajiri wa Nabii Suleimani umepewa. Wa iqdama Daud, Hata pawa ushujaa wa Nabii Daudi umepewa, wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayuba, subira ya Ayubu umepewa, rahma ya Isa umepewa, kadha ya fulani umepewa. Sasa leo mgeni wetu katika hotuba yetu ya leo atakuwa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na kwa nini iwe hivyo? Wiki iliyopita tuliendeleza habari za Masihi Dajjal, hatukumaliza, tulisema tutamaliza leo na ilikuwa ni wakati muhimu, lakini sasa kuna matukio yanakuja kwa ghafla, lazima tukumbushane. Tumekutana na siku za Ashura. Tusipoizungumzia Ashura leo hapa, sidhani kwamba kuna Ijumaa itaizungumzia tena. Kwa hiyo lazima twende na miongoni mwa miundo ya Ijumaa ni matukio ya wiki. Tukio la wiki hii ni siku ya umu ya Ashura. Imekuja hadithi nzima ya Aba Qatada al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, anaeleza suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliulizwa kutokamana na saumu ya Arafa, akasema Arafa ni saumu kubwa, ni saumu ambayo inafuta madhambi ya miaka miwili, madhia walbaqiya, mwaka uliopita na mwaka ujao. Akasema, akaulizwa tena na saumu ya Ashura, asema hii inafuta madhambi ya mwaka mzima. Na akaulizwa tena saumu ya Jumatatu, kwa nini unapenda kufunga vipindi hivi? Na maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga Arafa kisha akafunga Ashura. Tungekuwa naye leo angekuwa Mtume kafunga, lakini pia Jumatatu, Alhamisi. Sasa sisi ndo kiongozi wetu na sisi ndo kiigo chetu. Kwa hiyo kila tunapoona jambo limetokea alikuwa akilifanya, nasi tutalifanya. Hili limesababisha leo kile kisa chetu hakiendelei, lakini bado kinaendelea. Kinaendelea kwa namna gani? Kwa sababu huwezi kuizungumzia saumu ya Ashura, lazima kidogo umguse Nabii Musa, kwa sababu naye amekuwa chachu na sosi na sababu ya kuja saumu hii, Nabii Musa. Lakini pia ndani ya Nabii Musa wenye kusimulia habari za Masihi Dajjal kuna kauli nyingi sana. Baadhi walisema wale watoto wawili wa Adamu walouana, yule alomuua mwenziwe anaitwa Qabil ibn Adam, wanasema yule ndo Masihi Dajjal mwenyewe. Lakini pia wengine wakasema la, yule alomuasi Nabii Allahi Musa, Nabii Musa na kijana wake anaitwa Musa Samiri, alimuasi Nabii Musa, alipoteza kaumu ya Nabii Musa, watu wakaabudia ndama tena, wanasema yule sasa ndo Masihi Dajjal. Na wengine wakasema la, ni yule aliyokuwa zama za Mtume Muhammad, Safihi ibn Sayyad, ambaye tulimsimulia wiki iliyopita. Kwa hiyo kuzitaja tu kirama.